Ahlan wa sahlan wa marhaba mwana Central, kwa mara nyingine tena tumerejea baada ya kupata chakula cha kihabari na kumsikiliza pia Big Phil Philip Nyiti kwenye status yaliyojiri kwenye digital platform mbalimbali. Central tamati yake ni saa 3 kamili usiku. Mimi naitwa Ali Kashmiri, unionapo siku zote kuna jambo kolabo na mkulima kutoka bonde la mto Kilombero. Leo ndugu yetu Ziza kidogo afya yake imetetereka, kwa hiyo tuendelee kumtilia ubani na dua ili kesho tuwe naye pamoja hapa hapa Kitivoni. Yapo mengi tuliyoyasikia na tuliyoyashuhudia pia kwa kile chakula cha kihabari ambacho tumekipata, lakini hivi sasa ni wakati wa tochi, na tochi tunaendelea kumulika. Wakati huo weekend nzima tulijifungia tukasema tarehe 2 ya mwezi wa 9 lazima kile chakula cha kihabari na chakula cha kimaudhui kiwe chenye tija kweli kweli kwa Watanzania. Na miongoni mwa matukio ambayo yamejiri katika weekend hii ni tukio kubwa pia la mashindano ya Qur'ani ambayo yalifanyika pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya hapo Jumapili tukashuhudia pia sherehe na shamra shamra za miaka 60 ya Jeshi la Wananchi Tanzania. Napo pia yalifana kweli kweli mambo. Lakini kwenye tochi hii leo tutajikita zaidi na tutamulika pia mashindano ya dunia ya kusoma Qur'an ambayo yalifanyika jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kama mgeni rasmi. Lakini pia vivyo hivyo kupitia mashindano hayo ambayo yalishirikisha watoto wa kike tumeweza kugundua pia Qur'an licha ya kubeba tu imani, lakini ni nguzo kubwa kwenye msingi wa uadilifu, imani, lakini pia vile vile na masuala ya kimaadili. Lakini pia tupo hapa na mwenyekiti wa kamati ya tuzo za kimataifa ya Qur'an tukufu Tanzania, Sheikh Othman Ali Kaporo, lakini pia vile vile tunaye Sheikh Isa Kiberege ambaye ameambatana naye hapa kwa ajili ya kuyazungumza mengi kuhusiana na mashindano haya na nini kinafuata pia baada ya mashindano haya. Sheikh Othman pamoja na Sheikh Isa, karibuni sana Central.
Asante sana.
Mpo njema kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, Sheikh Othman, tutaisogeza kidogo mic hapo hapo juu. Naam, yapo mengi ambayo tunatamani kuyafahamu, lakini wakati napitia hapa mwongozo kama ambavyo imeelezwa kwamba Qur'ani si tu kubeba imani za watu ama za Waislamu, lakini pia ni nguzo kubwa kwenye msingi wa uadilifu, imani na maadili. Kabla tujaenda kwenye mashindano, kuangazia haya mashindano, Sheikh Othman, muda mchache uliopita hata kwenye rada nimeona taarifa juu ya baba mzazi kumuingilia mtoto wa miezi 6 ambaye ni mtoto wake mzazi. Nafasi ya maadili ulimwenguni, maana si Tanzania peke yake, nafasi ya imani ambayo kimsingi mwanadamu ukamilifu wake lazima awe na uwanadamu. Ni kwa nini umepotea katika kipindi hiki ambacho tunaamini pengine wasomi ni wengi, ufahamu wa watu kuelewa mambo ni makubwa, tungetamani ama tungeona haya mambo yapungue, lakini kila uchwao yanazidi kuongezeka?
Kwa kweli kupungua kiwango cha imani za kidini inaweza ikawa ni chachu ya hivyo vitu kuendelea kukua na kuchukua sura ambayo iliyokuwa ngumu zaidi. Imani ina nafasi kubwa sana katika kudhibiti maadili, katika kudhibiti tabia. Imani ina nafasi kubwa sana. Lakini pindi pale imani ya kidini ikawa haipo katika moyo, basi mtu lolote lile anaweza kulifanya. Na hili ndio matokeo ya tukio kama hilo ambalo lilokuwa limetokea. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na dunia jinsi tunavyokwenda nayo hivi sasa. Yaani mazingira haya, kama Mwenyezi Mungu akuweza kutupa nuru kidogo, watu tukarudi tukaelewa kuna Mungu, kuna vitabu, kuna Qur'ani, kuna vitabu vitakatifu vilivyokuwa vina vitu vilivyokuwa vya msingi katika kudhibiti maadili. Wallahi huko tunakokwenda ni kugumu sana. Niombe tu nyinyi wanahabari, mna nafasi kubwa sana mkishirikiana na sisi viongozi wa dini kuona namna gani tunaweza tukazifinyanga finyanga Hizi nafsi zetu zikaelekea katika upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii tukisema Subhanahu wa Ta'ala ni sisi Waislamu, lakini hata wenzetu vile vile, kwa sababu huu mmomonyoko wa maadili haukutugusa sisi tu, umeigusa jamii nzima, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na sababu ni hiyo hiyo moja, kukosa hofu ya kujua kuna Mungu, kukosa hofu ya kujua labda sisi baada ya hapa nini kinachotokea, na hiyo ndio imani yenyewe. Kwa hiyo kuna haja hasa ya kuangaika na kutafuta njia tofauti ili kuona namna gani tunairudisha hii jamii kuelewa kwamba kuna Mwenyezi Mungu, na baada ya kifo mtu unaweza ukakutana na mambo mengine. Hivi ndivyo vinavyoweza kurudisha maadili yakakaa katika mweko wake.
Lakini vitabu vinatueleza zama za mwisho tutashuhudia mengi, ikiwemo manabii na mitume wa uongo. Sasa hivi hayo tunayashuhudia, manabii na mitume wamekuwa ni wengi na kelele zimekuwa ni nyingi kwa waumini, hawaelewi wafuate lipi, waende wapi. Kwa nafasi yako, pengine kipi hasa cha kueleza watazamaji ambao wanafuatilia hivi sasa kwa kile ambacho kipo na namna bora pia ya kuamini kwenye imani yako, lakini pia vile vile kuamini kwamba ipo siku, leo upo lakini kesho hautokuwepo?
Sisi imani yetu kubwa kama Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu mtume amekuja na muongozo, na muongozo wake ndio hii Qur'ani ambayo juzi tu vijana walikuwa wanashindana katika Qur'ani hii. Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia huu ndio uongofu. Mtu ukiufuata basi unakuwa ni mwenye kufanikiwa kwa kuufuata uongofu huu. Akhiri zamani na mambo yake mengi, mwisho wa mambo kuna mambo mengi kama ulivyozungumza, lakini ukisimama na istikama, yani usawa uliokuwa usawasawa na miongozo iliyokuwa iko mizuri aliyoifuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe huwezi ukachukuliwa na vitu vilivyokuwa havifai. Lakini ukijiacha ukawa unaenda na yale ambayo unayoyaona wewe katika nafsi yako, manabii wa uongo watakuchukua, mazingira yatakuchukua, sheitani vile vile atakuchukua. Kwa hiyo kilichokuwa cha msingi, jamii jitambue hivi sasa. Sisi tupo sasa hivi na ni muda mchache tu, hii miaka yetu sisi sana sana 60, 70 kwa umri wetu sisi,
Kabisa. Kiwa na afya sana pengine labda 80 na Mungu akipenda.
labda 80, na ikifika huko 80 sijui utakuwa mtu wa namna gani, inategemea na mazingira yako na lishe yako uliyokuwa nayo. Lakini hii miaka ndio ambayo inayotusumbua sisi, mtu ukawa uangalii ukajua kwamba mimi baada ya hapa na kwenda wapi. Kwa kweli umefika wakati mtu uelewe kwamba mimi itafika wakati nitaondoka, na ukiondoka hapa unakwenda akhera. Sisi tunasema unakwenda akhera. Sisi kwa imani aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiondoka hapa si kwamba ndio umekwisha. Ukiondoka hapa umehama kutoka katika dunia, umekwenda katika maisha mengine. Umehama katika maisha haya yanayoonekana tunayoyajua sisi, umekwenda katika maisha ya barzakhi ambayo ni maisha kama maisha ya huku. Man amila salihan falinafsihi. Ukifanya hapa maisha yaliyokuwa yako mazuri, unaishi vizuri na wenzio, unajua kumwabudu Mwenyezi Mungu, unawafundisha watoto wako mambo yaliyokuwa mazuri, tabia zako nzuri, kila kitu kizuri. Ukienda katika maisha ya kule, ndo tunaambiwa kule kuna pepo, ha? Kule kuna mambo mazuri mazuri mengi ambayo yaliyokuwepo. Yale utayapata kutokana na matendo ya hapa. Lakini tukijisahau tukasema sisi tunaishi katika maisha ndio ya usasa tuliokuwa nayo moja kwa moja, tunapotea.
Tunapotea.
Ndio. Kwa niaba ya Sheikh Kaporo, Mchakato mzima labda tukihama hapo sasa kwenye haya mambo ambayo yanaendelea, turejea sasa kwenye dhima kuu ya uwepo wenu ndani ya Central Clouds TV, hasa kwenye mashindano ya Qur'an kidunia ambayo pia ni moja kati ya sehemu ambapo unasimamia. Pengine labda kwanza pa kuanzia, labda kabla tujafika huko, tumekuwa na maswali mengi sana. Watu wengi wanasema mashindano yakitokea unakuta labda wa Senegal, kuna wakati Afrika Magharibi, kuna wakati Uganda wamekuwa wakichukua sana nafasi ya kwanza. Pengine labda sisi kwa Tanzania ama Afrika Mashariki bado hatujawa na wanazuoni ama hatujawa na wanafunzi ambao pengine labda wana uwezo wa kushindana kimataifa. Changamoto huwa ni ipi kwamba wenzetu magharibi wamekuwa wakifanya vizuri kuliko sisi?
Mi labda nipingane kidogo na nadharia hiyo. Nipingane kidogo na nadharia hiyo. Kweli tulikuwa hivyo. Na sisi ili jambo la mambo ya kuhifadhi Qur'ani tulichelewa hapa kwetu. Tulichelewa sana.
Ndio.
In fact tulianza katika 90 hivi. Lakini sasa hivi hali yetu tofauti na ilivyokuwa nyuma.
Ndio.
Nikikupa takwimu tu za haraka haraka karibuni hapa, kuna kijana wetu, baadhi ya vijana wetu wameshika nafasi za kutangulia. Kuna binti mmoja alishiriki katika mashindano ya Dubai, mashindano yaliyoshirikisha zaidi ya nchi 100 na kitu duniani. Alipata nafasi ya 9. Kupata mashindano ya Dubai nafasi ya 9 si kitu chepesi chepesi Ni kitu kikubwa sana.
Kabisa.
Lakini juzi juzi tu hapa kuna kijana wetu mmoja alienda kushiriki mashindano kama haya yanayofanyika nchini Libya. Na yeye akachukua nafasi ya pili. Tena sio Qur'ani hivi hivi, Qur'ani na tafsiri. Kulikuwa na nchi nyingi mno.
Ndio.
Mpaka wao kutoka Saudi Arabia, kutoka Masri. Lakini aliweza kubahatika kijana wetu kuchukua nafasi ya pili. Kwa hiyo yani mpira sasa hivi umebadilika. Yani vijana wetu wana uwezo sasa hivi, sio kama ilivyokuwa zamani.
Sawa. Pengine labda sasa mchakato wa mashindano ya Qur'an kwa dunia ulivyokuwa labda na Tanzania, hali yetu ikoje huko? Mchakato, tupitishe kwenye mchakato mzima.
Tukisema mchakato tunakusudia nini labda?
Pengine labda mwingine anapenda kufahamu, labda kuna kijana amehifadhi vizuri kabisa, yupo Sumbawanga, yupo Kigoma, yuko Lindi, mwingine ambaye hajui kwamba sasa wale wanaendaje, wanaendaje kushindana, au huyu anaendaje kuiwakilisha Tanzania?
Aha. Yani mchakato kwa kweli uko vizuri, kwa sababu hapa kuna senta zinazohusika na masuala ya Qur'ani.
Ndio.
Kuna senta zinazohusika na masuala ya Qur'ani na kuna taasisi inayohusika na masuala ya Qur'ani, hii jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani ambayo tunaiongoza sisi.
Ndio.
Na hii ina wawakilishi katika Tanzania nzima. Hivi mimi nikizungumza tu hapa nikitaja Tabora, najua Tabora kuna watu gani.
Ndio.
Tukizungumza tukisema Mwanza, Mwanza ni kina nani wanaowakilisha.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kiko katika sura ya namna hiyo. Kwa hiyo mashindano kama haya yakitoka, kuna njia ya kimawasiliano ya taasisi zote hizi husika. Kwa mfano haya mashindano ya juzi yaliyotoka, watu waliogombana kuitafuta hii nafasi walifikia 96 kwa Tanzania nzima.
Ndio.
Hii Tanzania yetu sisi ya bara tu, ukiachilia visiwani.
Visiwani.
Walijirikodi, walijisajili, wakafanyiwa interview kwa njia ya online.
Ndio.
Wakaenda wakachujwa mpaka hatua ya mwisho wakafika 7.
Ndio.
7 ndio wakaja hapa wakafanyiwa sasa, ilifanywa competition hasa katika hao 7.
Ndio.
Ndio akapita yule binti ambaye alishiriki kwa Tanzania. Kwa hiyo kuna sura ya namna hiyo yani. Yakitokea mashindano sisi huwa tunawapelekea zile sehemu zinazohusika zile.
Sheikh Othman, zipo nchi wanachama ambazo kimsingi ni sehemu ya wanachama za waandaaji wakuu wa mashindano haya.
Lakini kwenye hizo nchi zote ikaona Tanzania iwe kwa mara ya kwanza kwenye kufungua mashindano ya dunia ya wanawake kusoma Qur'ani. Pengine waliona kitu gani? Lakini vivyo hivyo hiko ambacho walikiona katika Tanzania siku ya Jumamosi pale ambapo Jumapili haya mashindano yamefanyika, lengo lilifikiwa kama ambavyo walitamani kushuhudia Tanzania, mapokeo na vitu vingine ambavyo walitamani kuviona.
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo liko vizuri. Jambo liko vizuri kabisa. Hii Tanzania kuonekana kuna vitu vingi vinavyowavutia, vitu vingi vinavyowavutia watu wa nje. Kwanza sisi tuna sifa Tanzania ya kupenda Qur'ani. Mashindano ya juzi, watu tulizoea mashindano mwezi wa Ramadhani. Watu wamefunga, anasema mimi sina pa kwenda nikasikilize Qur'ani. Watu walikuwa na hofu kusema labda mashindano haya nje ya Ramadhani labda watu hawatokwenda, uwanja hautojaa, na watu wengi wakasema nyinyi sasa mnataka kuchekesha, ha?
Uwanja hautojaa kabisa.
Lakini mloliona mmeliona, yani watu wamejaa mpaka nafasi zimekwisha, watu wengine wamekosa nafasi za kuingia pale.
Kabisa.
Kwa hiyo hili ni moja, yani ule upenzi wa Qur'ani unawavutia watu. Wale watu wa nje wamevutika sana. Walikuwepo pale watu kutoka nchi tofauti, wao walivyofika wakawa sasa hawaangalii tena hata mashindano, wao wanaangalia wale watu waliohudhuria na kupiga mapicha na kutuma katika nchi zao. Kwa hiyo hili ni moja kati ya mambo ambayo yanawavutia wenzetu wa nje kuona namna gani Tanzania inapewa kipaumbele katika jambo hili. Lakini sio hivyo, ule umahiri wa Watanzania. Unajua sisi tuna sifa moja, Watanzania tuna sifa ya sauti nzuri.
Kabisa.
Alafu kitu kingine, sisi hiki Kiswahili hiki kina hii lahaja jinsi ilivyo, yani tumekuwa mafaswaha. Tumekuwa mafaswaha vipi na kusudia? Si kuna wale wa Senegal, wa Afrika Magharibi, yani wanakuwa na ugumu mno katika kusoma Qur'ani ukimlinganisha na Mtanzania. Kwa hiyo ule ufasaha vile vile, kuzitamka vizuri, namna ya kucheza na sauti zile, nacho vile vile kimekuwa ni kivutio cha namna moja au nyingine, kusema hapana, hawa watu hawa wacha tuwapelekee.
Zile herufi kuzitaja. Pengine nini tunakifanya kuhakikisha kwamba nafasi hii tunapambana msimu ujao pengine mashindano yanabakia hapa hapa Tanzania, kwa sababu nchi wanachama ambazo kimsingi ni sehemu ya waandaaji wakuu wanaitwa Muslim World. Yes, Muslim World ni nchi zaidi ya moja, ni nchi nyingi. Kwa hiyo nini ambacho tunafanya kuhakikisha kwamba msimu ujao mashindano haya yanarudi kwetu ili kuleta ule uzuri wa kuendelea kuiona Qur'ani ikisomwa katika taifa letu la Tanzania?
Tulijaribu kuzungumza nao na tulijaribu kuwaomba baadhi ya viongozi wetu ambao walionana na ile timu yao walivyokuja, wawaombe ili jambo lisiwe mwanzo lisiwe mwisho, na waangalie namna gani ya kutupa nafasi ya kwanza, ya pili, ya mara ya pili, tatu, ili jambo lichukue katika sura ambayo ilikuwa iko nzuri, na wameahidi kwamba huenda tutaenda kuliangalia alafu tutawajibu. Kwa hiyo tunataraji huenda mwakani tukawa tena na jambo hili kwa kupitia hawa Muslim World League, na kama sio Muslim World League, wako wengine ambao wanaofanya na wao vile vile wanatamani kuja kushirikiana nasi katika kufanya jambo kama hili la mashindano ya Qur'an.
Sawa, Sheikh Isa, najua sio mzungumzaji sana, lakini walau tueleze nafasi ya mzazi ni ipi? Kwa sababu leo tunazungumzia mashindano haya ambayo ni matokeo ya mabinti wa kike ambao walilelewa pia kwenye misingi hiyo ya kuhifadhi Qur'ani. Nafasi ya mzazi ni ipi kwenye kuhakikisha kwamba anasimama vyema, kuhakikisha mwanaye anakuwa sehemu pia ya watu ambao wanaifahamu dini, kwa sababu itamjenga kiimani na katika maisha, lakini pia kwenye masuala ya uhifadhi wa Qur'an.
Nafasi ya mzazi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine kwamba tumeona juzi mashindano ya Qur'ani ambayo yamefanyika Tanzania. Na hamasa iliyofanyika asilimia kubwa Kina mama wamekuwa ni wengi sana wameitika katika jambo hili. Na pili, idadi ya zawadi waliochukua asilimia kubwa wengi ni kina mama. Na mama ni kama ni mama, ukimtengeneza mtoto wa kike basi katika jamii inakuwa ni jamii bora. Kwa hiyo naweza nikasema nafasi ya mzazi anachukua nafasi kubwa sana hasa mwanamama. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine niwahusie tu wazazi wetu wape nafasi vijana wetu kubwa wahudhurie madrasa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hivi sasa kuna movement kubwa ambayo upande wa walimu wanabanwa sana kuhusu kumpata mtoto wa kike kuja madrasa. Kwa hiyo niwahusie tu wazazi wape nafasi kubwa sana watoto zao waje madrasa. Hilo ndio kubwa zaidi.
Sawa, kwa kumalizia malizia hapa Sheikh Othman, kuna swala la zawadi. Niliona tulitangaza kwamba wale ambao watawahi mapema zipo zawadi ambazo zitatolewa. Na nilisikia pia kuna zawadi ya gari. Sasa nikasema kuna bajaji lakini kuna simu. Hizi zawadi pengine ziliwafikia walengwa wale waliowahi?
Jana tulimaliza lile zoezi kwa sababu ile lilifanyika pale pale siku ya mashindano. Wale walikuwa wanatumia kamera hizi. Zawadi hizi wanaizungusha wenyewe, wanajua utaalamu wao. Inampointi mtu, huyu kapata gari, huyu kapata nini. Ilifanyika pale katika uwanja bila makusudio, bila kumtambua. Kama yule binti ambaye aliyeonyeshwa aliyepata gari, kamera ilimuona wakati amegeuka kwa nyuma Kwenye kisogo.
kwenye kisogo.
Anakuja kuambiwa, bwana, hebu angalia kule wewe una, kama alichanganyikiwa kwa namna moja au nyingine.
Kwa hiyo kwa kuwahi tu kuna mtu kapata gari kweli.
Kwa kuhudhuria, sio kuwahi, kuhudhuria.
Kuhudhuria.
Yule hakuwahi, nasikia alikuwa bado yuko nje, alikuwa mwakwama afu akaingia.
Yani pale waliofika wamekaa katika kiti vizuri. Basi ikawa kila baada ya muda inazungushwa ile
kamera,
inachagua huyu anapata simu. Na alhamdulillah jana nilisimamia mimi katika ugawaji wa zawadi hizo. Simu zote tumewagawia.
Mashallah.
Smart simu nzuri kabisa. Wamepata waliopata, walioonekana siku ile. Tukaja tukagawa boda boda hizi, boxer hizi zilikuwa 5. Wamekuja pale wengine wanalia, wanachukua, wanaondoka nazo.
Hawaamini.
Tulikuwa na bajaji 5. Wameondoka nazo, na mwisho yule mwenye gari vile vile kaondoka na kijigari chake pale. Lakini mbali ya hivyo kulikuwa na tiketi 3 za Umra. Kama ulifuatilizia siku ile, kuna binti mmoja alivaa kofia ya CCM.
Ya rais, kwa picha ya rais.
Na picha ya rais. Amekuja juzi na atakwenda Umra. Atakwenda Umra.
Kila kitu amegharamia.
Kila kitu amegharamia. Kwa hiyo zawadi zipo, na zile za ile gari sio ya msomaji, sio ya wale wanaoshindana, Waliohudhuria.
Wahudhuriaji.
Na jana wamepata vizuri tu zawadi zao. Mwenyezi Mungu ajalie kheri.
Kulima, mbona kama uamini hivi?
Mimi niliwaona kwa sababu mimi jana nilikuwa na juzi nilikuwa natazama.
Unafuatilia.
Hata yule aliyevaa kofia yule wakati ana ile shot yake inatoka niliona. Na uzuri zaidi ni kwamba wote ambao walishinda kila mtu amepata. Kila aliyeshinda kitu, yani aliyebahatika, kwa sababu ilikuwa tu ni bahati. Kwa kupata simu amepata, wa gari amepata. Lakini ule wa gari kaka, ungeipata ile shot wakati ndo anageuka anaambiwa wewe ndo umeshinda. Kaka hakuamini.
Hakuamini.
Kwa sababu wakati kamera inakuja hakuwa anaitazama kabisa. Yaani ndo anageuka na anakutana naye.
Mimi nimepata gari.
Yaani anajiona kwenye screen kule, sababu ile screen pale inaonyesha Kwa hiyo maana yake kila aliyeshinda, yule aliyeshinda maana yake anaonekana yule pale.
Inaonyesha pale taifa, yes.
Kwa hiyo na yeye ndo anageuka anakutana na picha yake.
Jambo jema sana. Pengine Sheikh Othman, kama una la mwisho la kumalizia, Watanzania watarajie nini zaidi baada ya maandalizi kukamilika ya mashindano haya, nini kinafuata?
Wallahi sisi haya tunayoyafanya yote, lengo si mashindano, labda tunawashindanisha watoto, labda tuwape pesa. Hata hizo pesa zawadi walizozipata Sisi lengo kuu tunalenga hapa ni namna gani tunatengeneza maadili ya watoto.
Okay.
Hili ndio lengo kuu. Hizi zote hizi ni njia kuona namna gani tunaweza tukafika katika lengo kuu. Tunawachukua watoto taratibu taratibu, wanachukua Qur'ani, wanachukua vitu vilivyokuwa ndani ya Qur'ani ili wajitengeneze maadili yao yaweze kukaa katika sura ambayo iliyokuwa iko nzuri. Matokeo yake tupate jamii iliyokuwa iko bora, inayomjua Mwenyezi Mungu, jamii iliyokuwa bora inayojua wazazi wao ni kina nani. Kwa sababu panapoharibika maadili hata mzazi hawezi akatambulika, hawezi kupewa haki yake na watoto Kwa hiyo huu mwendo wote ambao tunaokwenda nao sisi ni kuomba na kuhangaika kuona namna gani tunaitengeneza jamii yetu iweze kukaa katika sura ambayo ilikuwa iko nzuri.
kabisa.
Na hii sio vita ya mtu mmoja. Hii ni vita ya jamii nzima. Hawa ambao wanaobaka watoto wake kumzaa mwenyewe, huyu sisi tunasema moyo wake umekufa. Moyo umekufa. Moyo ukifa ni hatari kabisa. Hatari. Hatari kabisa. Yaani moyo wako ukishakufa wewe basi. Sisi katika dini tunasema ukifanya jambo baya moyo wako unapiga doto jeusi Kwenye moyo.
kwenye moyo.
Ukifanya jingine jeusi, jeusi, jeusi mpaka moyo unakuwa mweusi kabisa, Mtume anasema. Ukishakuwa mweusi hapo basi tena wewe hata jema utaliona baya na baya wewe utaliona zuri. Na ndio hatari ambayo tuliokuwa nayo. Sasa ni vizuri pakitokea ovu kidogo panapatikana misemo kidogo, watu wanahusia, watu na vitu kama vile. In fact tunachokusudia kusema, tunapambana na mashindano ya Qur'ani, lakini lengo letu ni kuona namna gani tunaistawisha jamii yetu iweze kuwa na maadili yaliyokuwa yako mazuri, maadili mema, maadili yaliyokuwa yenye kuhurumiana, maadili yenye kuvumiliana. Kwa sababu jamii yetu kama tunavyoijua, jamii yetu sisi tumeingiliana. Ndani ya nyumba moja kuna watu wenye imani tofauti Na dini yetu sisi kama sisi Waislamu haina ugomvi na kuishi na asiyekuwa Muislamu, haina.
kabisa.
Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake yeye mwenyewe aliishi na watu wao. Tena walikuwa watu wanapata amani na utulivu na maendeleo yaliyokuwa mazuri kabisa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo na sisi tunapambana na hilo. Mwenyezi Mungu ajalie nafsi za watu Ziitambue Qur'ani, zielewe Qur'ani, tuweze kustawisha jamii yetu.
Amin. Asante sana Sheikh Isa, Sheikh Othman Isa Ali Kaporo pamoja na Sheikh Isa Kiberege kwa kufika leo hii Central na kutueleza mengi yale ambayo yamejiri Jumapili, lakini safari ambayo inatoka kuanzia hivi sasa na lengo pia kuhakikisha kwamba jamii yetu inaendelea kuwa ni jamii bora zaidi kama ambavyo Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar kitabu chake alichokiandika cha maadili, Mmomonyoko wa Maadili, nani alaumiwe hajauliza, lakini sehemu ya maudhui ya kitabu hiko kimeeleza masuala mengi sana ya maadili na namna ambavyo kama taifa, kama jamii tunapaswa kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kuisimamisha nguzo bora ya maadili, hata kizazi kijacho kione taifa la Tanzania ni taifa zuri ama taifa lenye watu bora zaidi. Mkulima, una lolote la kumalizia?
Lolote hakuna, lakini nafikiri ni wakati sasa wa kusupport initiatives kama hizi za kidini, za kiimani. Nafikiri watu wanapaswa kuzipa nguvu zaidi, kuzipa kipaumbele, kuzipa hamasa zaidi, kuona namna gani ambavyo tunatengeneza jamii ambayo inakuwa katika misingi. Mimi nimevutiwa na namna ambavyo wazazi wamewapa nafasi mabinti kujitokeza kuwa wengi pale, na mwisho wa siku si swala la BAKWATA peke yao au si swala la serikali peke yao. Ni swala la wote kwa pamoja kushirikiana kuona namna gani ambavyo tunafika na kuhakikisha kwamba tunatengeneza jamii salama iliyojengeka kiimani.
Asante sana, na hiyo ndiyo tamati ya Central tarehe 2 ya mwezi wa 9 2024. Wakati mwingine tena tutakapopata nafasi na uhai na uzima itakuwa ni kesho tarehe 3, na maandalizi mazuri na yaliyo bora kwa kile ambacho tutakuandalia panapo uhai na uzima. Wanasema riziki ya kobe hata siku moja haiwezi kuwekwa kwenye mti, hivyo tambua na jua ya wazi ya kwamba uamkapo basi ndipo mwanzo wa chanzo wa safari yako ya utafutaji kila uchwao.
Kama hujapata nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi nafasi yako ndo hii ambayo umeipata sasa hivi, na tunakumbushana pia kwa wote ambao wameshiriki kwenye mchakato wa uandaaji wa Central ya leo, kiongozwa na Azizi Kindamba, Hussein Miayo, JB Kazumba na wote walioshiriki. Mimi naitwa Ali Kashmiri, unionapo siku zote kuna jambo. Kwa niaba ya mkulima kutoka bonde la mto Kilombero, tukutane kesho panapo hai na uzima. Usiku mwema.